Sugu ulimwenguni na zimeathiri pakubwa afya ya wanawake, ikizingatiwa kuwa mmoja kati ya kila wanawake watatu ulimwenguni ni manusura wa dhuluma za kijinsia. Katika kaunti ya Nairobi imenakili asilimia 34 ya visa hivi.
Naam, takribani asilimia 25 ya dhulma katika maeneo ya kazi inafanyika katika hospitali na kliniki. Zaidi ya visa 7,100 vya dhulma za kijinsia vimenakiliwa kati ya mwezi wa Septemba mwaka wa 2023 mpaka mwezi wa Desemba mwaka jana wa 2024.
Katika juhudi za kudhibiti ongezeko katika visa vya dhuluma za kijinsia, kituo cha kuangazia maswala ya wanawake na watoto nchini wamezindua kituo salama kwa manusura wa dhuluma za kijinsia kinachokadiriwa kuwa cha pili kwa ukubwa zaidi nchini, kikiwa na vyumba 33 vya kutoa ushauri kwa wagonjwa kutwa pamoja na maabara ya kipekee.
The measures to collect data on GBV have also become better. I'll tell you an example. In 2019, I think we had about 14,000 cases seen in our facilities around the country. But last year, we had about 54,000 cases seen in our health facilities and public health sector. So there is a rise in the number of cases seen in our facilities and also the cases being reported. There is better reporting measures. If you go through violence, it's not your fault. So you should speak up about it. Don't keep quiet with the violence, because a lot of that happens and we're trying to break that silence. We need to break the silence on GBV.
We are running a program which works on the interplay between gender and environment. So we have two main components. One is addressing, again, GBV, FGM, and supporting the survivors and fighting GBV. And on the other side, the other component is working on guaranteeing financial access to financial resources for women in the light of course, especially to guarantee for them access to land deeds, which is another huge problem in Kenya.
Serikali imehimiza